Namna serikali ya Singida mjini inavyotoa fedha kwenye 10%. Wajibu wa viongozi wa chama ni kuisimamia serikali yao. Na Singida mjini katika hili haturidhishwi na namna serikali inavyotoa mgao mdogo kwenye 10%. Kwa hiyo serikali yetu kwenye hili ni lazima ijitafakari upya. Haiwezekani kwenye mgao wa 4% ya mapato ya ndani inatoka takriban 1.5%. Kwa mimi kama mwenyekiti wa vijana katika hili kwa Singida mjini, katika jambo moja ambalo tumeliona na ni lazima nilisemee hapa kwenye mkutano huu wa ndani, ni kwamba serikali yetu ina wajibu wa lazima, sio wa hiari, ina wajibu wa lazima wa kuongeza jitihada kwenye kusimamia na kwenye kutoa zile 10%, kwa maana mchanganuo wa 4 4 2, ili fedha hizo ziwanufaishe Watanzania na ziwanufaishe na wananchi ambao wananchi wao pamoja na wananchi wa kata hii ya Kindai. Niliona niliseme hilo kwa sababu tulianza ziara mapema asubuhi na tunaamini kwamba kwa yale tuliyoyaona na tulivyoelekezana na serikali yetu, mwisho wa siku watafanyia kazi kwa weledi. Ndugu wananchi na ndugu viongozi wa Chama cha Mapinduzi, leo tumekuja kwenye ziara hii kwa malengo mawili matatu. Lengo la kwanza ni kuja kuwapongezeni kwa kazi kubwa mlioifanya kwa ushirikiano wa pamoja.